Kwenye mahusiano yenu ni wakati gani ambao mlikuwa na wakati mgumu kwa maana ya kutokuwa na utulivu wa roho, nafsi na mwili pia?
Kwenye mapenzi. Ilikuwa zamani kidogo.
Ilikuwa zamani.
Kipindi ambacho nilikuwa nadhani nimejifungua. Kama sio kwenye ujauzito. Kwenye kipindi hicho kidogo kulikuwa na ups and down nyingi sana.
Okay.
Yani ulikuwa kwenye safari ya kumleta Lisa duniani alafu profesa akawa haeleweki.
Lakini alafu swala sio kueleweka tu. Nyinyi wote mna experience na mimi wote mna watoto. Hawa mama wakiwa wajawazito na mambo mengi.
Kuna wakati wanapenda pilipili wanatukataa sisi.
Umeelewa bana? Unaweza kusikia kuna wakati anataka full time asikie jasho lako. Sasa si shida hiyo mzee. Wakati uko kwenye majukumu mengine. Umeona?
Kwa hiyo wakati huo nini kilikuwa kinatokea?
To say the truth, ni kipindi ambacho unajua kama nilivyosema moods zile nadhani zilimswitch yeye akaamua kuingia kwenye mahusiano mengine. So kwa kipindi kile mimi nilikuwa sijakuwa tayari kupokea kile kitu. Na nadhani na utoto na nini, lakini kilinisumbua. Na yeye kipindi kile ndo alikuwa yuko hot sana.
Yuko moto.
Yani yuko moto, yani mbio nyingi. Kwa hiyo
Sio moto. Sio moto. Na
Profesa, mbona unajitetea?
Profesa, mwache shemeji afunguke, profesa, mwache shemeji aongee. Shem, twende. Alikuwa moto sana.
Sasa moto upi sasa?
Yeye alikuwa wa moto sana kwa kweli.
Jina lilikuwa kubwa
Kwamba
Kwenye mziki.
Tanzania.
Of course jina lilikuwa kubwa, so ujana, wanawake wakawa wengi.
ujana.
Kwa hata simu kuna wakati unaweza kupiga isipokelewe siku mbili. Umeona eh? Alafu siku ukipokelewa maelewano hakuna. Kwa hiyo kipindi kile kidogo kilikuwa kigumu kwangu.
Mtihani.
Profesa, tupe utetezi.
Natural justice.
Jitete.
Unajua shida wakati ule, yeye hakuwa tayari. Hakuwa tayari kwa maana kwamba yani akiniona nimeenda sehemu, nimerudi lipstick nyingi za mabinti wa miguso. Hawezi kuihandle. Hawezi kuihandle. Kama mnavyosema, mashabiki wako wengi wa kike na wengine wanataka kuwa na sisi na nini.
Yeah.
Na of course na mimi kijana siwezi kuwa namna gani. Kwa hiyo ilileta shida kidogo kiukweli. Hali ilikuwa sio nzuri sana.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu.